Mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Mimi naitwa Lutfia. Kama wewe ni mgeni usisahau kulike na kusubscribe. Video ya leo nitaonyesha face mask ya kuondoa chunusi, ya kuondoa vipele na inafanya kazi kwa haraka sana. It's around that time of a month for me na nimetoka na vipele kwenye mashavu. Nitumia hii mask kwa siku 3 na ndani ya siku 3 imenitoa 97% ya mapele. Nimebaki na vipele kama viwili vitatu hapo kwenye mashavu, lakini bado naendelea kuitumia. Na face pack ambayo naongelea leo ni hii hapa, Human Layers Neem Face Pack, na hii ni face pack ya mwarobaini. Ingredients zake kuna mwarobaini, kuna turmeric ambayo ni bizari. Bizari ina antibacterial properties, na antibacterial properties zinafanya kuondoa chunusi, zinafanya kuondoa bakteria ambao wapo kwenye ngozi, na pia ina mutani miti. Mutani miti nishawahi kutengenezea video, nilishai kuongelea kwenye video yangu nyingine. Kama utakuwa hujaiangalia hii video, naomba ukaangalia hii video, nitaweka link hapo ili uclick uangalie hii video. Uzuri wa face mask hii ni bei rahisi, ni very affordable, tayari ishachanganywa. Wewe kazi yako ni kupaka kwenye uso. Acha nionyeshe jinsi gani ninavyotumia hii face mask.
Uso wangu tayari nishauosha na sabuni, ila nitachukua wipes kuhakikisha kila kitu kwenye uso kimetoka na uso wangu ni msafi. Nitachukua mask alafu nitaweka kwenye kibakuli. Kama nilivyosema, mask hii ipo tayari kwa kutumika, ishachanganywa kila kitu tayari. Kwa hiyo mimi hapa naweka tu kwenye kibakuli ili nianze kuitumia. Kwa kutumia brush nitaipaka kwenye uso. Unaweza ukatumia mikono, ila mimi napenda kutumia brush nikiwa napaka mask za uso. Hakikisha unaipaka vizuri kwenye uso na pia usisahau shingo. Shingo ni muhimu sana. Ukimaliza utakaa na mask kwa muda wa dakika 15 mpaka mask ikauke. Mask yetu tayari ishakauka na hivi ndio inavyokaa. Ukimaliza hapo utaosha na maji, utajifuta vizuri na utapaka moisturizer ambao unaitaka wewe mwenyewe.
Kama unapenda hii video naomba ulike na ucomment, na kama bado hujasubscribe naomba usubscribe ili usikose video ambazo nitazipost. Na mimi na nyinyi tutaonana kwenye video zangu nyingine, Mungu akipenda. Bye guys. Mwah.